Siwezi nikamchukulia mimi, siwezi nikasema eti sababu nimeona mtu kwenye movie ni mchawi alafu nikakutana naye nikamwogopa eti ni mchawi.
Eti ni mchawi.
Hapana, sababu mimi mwenyewe najua kinachopitika hapo, siri inayopitika hapo ni ipi.
Abedi TV. Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Niko maeneo fulani hivi nimemsaka mama ambaye amesha trendi sana, anafanya kazi nzuri katika uigizaji, lakini pia katika mambo mengi mengi tunamuona. Ya kwa mengi tutayajua kazi yake alianza lini, lakini pia feelings zake za kuingia kwenye mambo ya sanaa yalitokea wapi. Hayo yote tutayapata kufuatana na maelezo yake kisi nimemsaka. Tumepata opportunity ya kuja kumuona exclusive interview hii, tutajua mengi zaidi sana. Ya niko naye mama hapa, tutafahamu kwa mengi, lakini watu wengi wanamzoea sana kwa jina la Mama Elocho. Ya ametrend sana kwenye movie hiyo kwamba ni Mama Elocho, lakini tutajua majina yake kamili. Inawezekana hujamjua kwa majina kamili, tutamjua leo. Mama, shikamo.
Marhaba, jambo.
Jambo, ni heri.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, Mungu mwema.
Inshallah. Yaani hapa ni kama nimefika hapo kusema inshallah.
Inshallah.
Ya tuko kote kote, tuko Waislamu, Wakristo, kote tunapiga. Ya mama, kwa majina kamili tofauti na hii ambayo tumeizoea sana hapa kwetu ya Mama Elocho ambayo umetrend nayo. Watu wote wanajua kwa Mama Elocho, Mama Elocho, wakizunguka mitaani Mama Elocho. Lakini kwa majina yako kamili unaitwa kwa majina gani?
Ya, kwa majina naitwa Maua Tausi
Maua Tausi Bernadette.
Bernadette. Yes.
Ya, anaitwa kwa majina hayo ambayo ametaja hapo Bernadette, ikiwa ya mwisho hiyo. Ya mama, tunakuona sana kwenye masuala ya sanaa, kwenye filamu, lakini pia unacheza pia kwenye mziki na kuona pia kwenye mziki. Lakini niulize historia yako, ulianzaje kupata idea au ulijisije kuanza kuingia kwenye sanaa upande wa movie, kucheza movie?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba nafikiri kipaji huwa hakifichiki.
Okay.
Ya, na kama Mungu amekupa kipaji chako, ukatae ukubali, lazima siku moja tu watu watajua kwamba hichi ni kipaji chako.
Yeah.
Ya, kwa hiyo naweza nikasema hicho ni kipaji changu, maana sijaanza hii kazi leo jana. Ya, ni kazi ambayo nilianzaga tu kwa kipindi kirefu sana, sema ulimwengu unavyozidi utandawazi unavyozidi kuwepo na unazidi kuja kuongezeka, na ndio maana mpaka sasa hivi unaniona mtandaoni.
Yeah.
Lakini kwa siku za nyuma nilikuwa nafanya kazi tu za kawaida mashuleni wapi, ya, lakini sikuweza kuonekana kwenye mitandao kwa sababu ya utandawazi ulikuwa bado uko down sana.
Okay. Mitandao. Yeah.
Ya, kwa hiyo nilianza tu muda mrefu sana na hichi ni kipaji changu.
Okay. Na hivi okay.
Sijaiga kwa mtu, ya, bali ni kipaji.
Hujafundishwa?
Sijafundishwa, bali ni kipaji tu.
Okay. Yaani kitu ambacho Mungu akakuzawadia.
Ndiyo.
Ya, hivi unaweza kadiria kwamba umeanza inaweza kuwa miaka ngapi tokea huko nyuma nikaanza kabisa kuonekana?
Ya, mimi naweza nikasema nilianza tu igizo za kawaida tu za utotoni utotoni.
Okay.
Ya, ni kipindi kirefu sana kama kwenye 2000 na ngapi? Kama 2001.
Miaka ya zamani kweli.
Ya, au tuseme 99 mpaka ikafika 2000, kwa miaka hiyo yote.
Okay. Ulikuwa ushakuwa ushaanza igiza igiza.
Ya, ndio yale maigizo maigizo madogo madogo ya shuleni.
Okay. Okay.
Ya. Kwa hiyo wanafunzi wengi ambao tulisoma nao wananijua kwa hilo. Si wa primary, secondary, wote wanalijua.
Okay. Na vipi uligunduaje kwamba una kipaji hicho cha uigizaji?
Ya, mpaka nije nigundue kwamba na kipaji cha uigizaji, maana nilikuja kuangalia katika mambo mengi ya tuseme kwa mfano kwenye mpira, kwenye nini, uwaga akili zangu kwa kweli mimi mpira unaweza ukawa unachezwa hapo na nisisogee.
Okay. Okay.
Lakini sehemu nikipita mimi nikisikia watu wanafanya zoezi tu ya mambo ya igizo, yani siwezi nikapita.
Ya igizo, okay. Lazima uchungulie.
Yani lazima nisimame na niwaambie pia mnaomba nani hata sini moja nipitishe ndo niendelee.
Eh?
Maana yani nikipita tu nimeenda hivyo hivyo, nasikia labda kuna kule naweza nikaenda mwili ukawa kule, lakini roho ikawa imebaki huku.
Mawazo yote unabaki kuna labda na mimi ningefanya kitu fulani pale.
Yes. Ningebaki jamani, kwani hivi nimepita hivi moja kwa moja.
Sasa nikaja kugundua, ndo sehemu ambapo niliweza kugundua kama hicho ni kipaji changu.
Kipaji chako, okay.
Ndio.
Na hivi kwenye sini gani ambayo unaonaka sana nikicheza sini fulani hivi nakuwa nimejisikia na amani kabisa hapa naweza nikicheza vizuri kabisa?
Mimi naweza nikacheza sorry, naweza nikasema kwenye kazi ya sanaa,
Okay.
sehemu zote mimi ambazo utajisikia kuniweka kwamba cheza sehemu hii, kila sehemu nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naitendeaga haki.
Okay. Mm. Okay.
Ya sijawahi kuangusha mtu yoyote kwa sehemu yoyote anayoniwekaga.
Sio tu kwamba kwa sehemu ya mama tu ndo nafiti vizuri kama kisi ulivyofiti pale.
Sehemu yoyote. Maana mimi tuseme mfano naweza nikacheza na mtu ambaye ananizidi umri. Mimi sitocheza mama yake.
Okay. Okay.
Lazima mimi atacheza mama yangu au yeye atacheza baba yangu.
Okay.
Kwa hiyo hata nikicheza mtoto ya sehemu naikaba tu vizuri.
Okay.
Yeah.
Ah, vizuri sana. Na ile ilikuwaje ile movie ya ambayo unaitwa Mama Elocho? Ilikuwaje mpaka wakakupatia ile sehemu uwe mama yake ya Elocho?
Nafikiri mimi kama mimi na umri wangu zaidi sana na watu ambao tunaocheza nao au tunaofanya nao kazi ya igizo wengi ni watoto.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nisingecheza Elocho, asingecheza baba yangu.
Mm.
Lazima Elocho angecheza mwanangu.
Okay.
Dorcas asingecheza mama yangu. Kwa hiyo kulingana na umri wangu, kulingana na watu nilionao kwenye kazi, ilibidi mimi niwe mama yao.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo movie ya Mama Elocho sio moja, nimecheza na Elocho movie nyingi sana.
Okay.
Na katika movie nyingi tuhesabu kwanza kama 10.
Mm.
Katika 10 movie 8 nimecheza mama yake.
Okay.
Yaani hapo natoa mfano, ila ni zaidi ya hizo ambazo nimecheza naye kama mama yake.
Mm. Zaidi ya hizo. Okay.
Yaani niseme nyingi nimecheza kama mama yake.
Okay.
Nahisi inaweza ikawa moja au mbili ndio sijacheza mama yake.
Okay.
Kuna ambayo tuliwahi kucheza akawa mkwe wangu, ameolewa na, yani tuseme tu mwanaume aolewi, ila inaitwa Mario, inaitwa Mario.
Mm. Yeah. Ah, kuna something
Kwa hiyo ukisikia Mario unakuwa unaelewa.
hapo kaolewa huyo.
Kwa hiyo alikuwa anaishi na mtoto wangu kwangu.
Okay.
Kwa hiyo tuliwahi kucheza kama ni mkwe wangu. Kwa hiyo ila movie nyingi tu nimecheza naye ni mtoto wangu, movie nyingi sana.
Okay. Mm.
Yeah.
Ya, na kwenye sanaa au hapa nyumbani kwetu una makundi ngapi ambao unaigiza yako?
Mimi niseme kundi langu rasmi nina kundi moja ambalo linaitwa Kuza Timu.
Mm. Kundi moja. Kuza timu.
Yes.
Ndio kundi mnakutana na kina Elocho.
Ndio.
Okay. Lakini unaweza ukaitwa sehemu?
Kwa hiyo sehemu zingine zote huwa naenda nashirikishwa.
Mm. Okay.
Nikishirikishwa huwa naenda.
Okay. Hapo wakikushirikisha wanakupatia kidogo au tufanye sanaa?
Yes, nisiwe mnafiki.
Yeah.
Sabuni lazima iwepo. Maana kule unajua kuna kuanguka, kule kuna ya sabuni lazima iwepo.
Yeah.
Ni sabuni tu, sio malipo.
Yeah. Sio malipo, ni sabuni ili tukuze sanaa ya kwetu.
Yeah, yes. Ndio.
Yeah. Na vipi Elocho kwa movie ambayo mnaicheza naye mara nyingi sana unasema kwamba mara nyingi unacheza naye kama mama yake kwa sababu ya umri pia, lakini pia ukicheza kama dada yake inaweza kafiti au namna gani?
Ndio. Yeah, inawezekana mimi kucheza kama dada yake, inawezekana.
Mm.
Lakini sasa wanaotunga story hawajatunga story mimi niwe dada yake.
Mm. Huyo dada yake, okay.
Yeah. Inawezekana.
Mm. Na vipi kuna wakati mwingine tukakuona kwenye mziki wa Founder pale tukakuona huko kwenye mziki wake na ulicheza kama mama yake pale. Sasa ilikuwaje mpaka ile connection ikakuwa pale ukacheza kama mama yake pale?
Sasa mimi nafikiri Founder ni mtoto wa hapa kwetu na ni msanii wa hapa kwetu.
Okay? Yeah.
Au niseme tu alikuwa msanii wa hapa kwetu, kwa sasa sio hapa kwetu.
Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo haiwezi ikawa process ndefu mimi kupata connection ya kucheza naye, kwa sababu najiamini.
Okay. Mko kwenye sanaa nyote.
Kwanza najiamini kwenye kazi zangu, pia hata kwenye ile kazi yake ya kwanza nitatokaje, nilikuwa na ratiba ya mimi ndo kucheza kama mama yake pale, lakini ilikuja kufikia kipindi ndo tunaingia location kesho, nikawa nimepata msiba.
Okay. Mm. Okay. Okay. Mm. Okay.
Nao wakasema kwamba hawezi wakafelisha kazi na wameshapanga bajeti yote.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hii ya pili tena, hii nyingine, kwenye huu muziki mwingine ambao unasema niepushie.
Mm. Okay. Huu muziki ambao nipushie, okay.
Kwa hiyo niepushie nayo vile vile walinipigia simu akatuambia, mama, Nafikiri kwenye mziki wetu wa kwanza ule Nitatokaje ulipatwa na tatizo moja mbili tatu, ndio maana hujashiriki.
Mm.
Pia tunakuhitaji utusaidie na huu.
Mm. Yeah.
So nikasema hakuna shida, tuko pamoja na tufanye kazi, maana tunakuza sanaa hapa kwetu.
Mm. Okay.
Ndio sababu yangu ya mimi kuita kundi langu Kuza Timu.
Kuza timu.
Yes.
Unakuza.
Yaani tunakuza vipaji.
Okay.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na hiyo kundi, kunasema kundi yako inaitwa Kuza Timu.
Ndio.
Na hiyo Kuza Timu mnaweza mkapokea watu ambao wajui chochote kabisa. Yaani mtu amejisikia tu kwamba naweza mimi naweza amejisikia kwamba na mimi naweza nikafanya vizuri kwenye movie, lakini sijui nianzie wapi kwa sababu sina chochote kile akilini mwangu. Mnaweza mkampokea na kumkuza kama kundi imesema.
Ndio, hiyo kazi tunaifanya.
Okay.
Hiyo kazi tunaifanya, tunawapokea, tunawafunza na wao pia wanafanikiwa.
Mm. Okay. Na mara nyingi kwenye tamasha mbalimbali waga tunakutana kule, tunaona Mama Elocho naye yuko pale. Hiyo jina zako zingine zote sijui, tunajua Mama Elocho ndio jina imetrend kabisa hapa kwetu.
Ndio.
Mama Elocho yuko pale.
Hakuna shida. Yeah.
Ya, why wanakupendelea sana kwenye tamasha mbalimbali za sanaa hapa kwetu, wanakualika mara nyingi sana. Hakuna tamasha ambayo nishawahi kuingia nikakuta haupo. Why, kwa nini wanakupendelea sana?
Niseme tu kwanza hiyo ni neema ya kipekee.
Okay.
Sababu watu tu wanaonialika mpaka niwe kwenye kazi zao au niwe kwenye sherehe zao, wanajua kwanza siwezi nikawaangusha.
Mm.
Wakinialika lazima niwepo.
Mm.
Na kwa kusema kwamba mpaka wanialike,
Mm.
unajua kidogo jina na lenyewe linatumika, eh?
Yeah, linauza.
Yeah, jina na lenyewe linatumika, kifupi tu ni yes.
Yeah. Jina linafanya kazi. Yeah. Na vipi unapoalikwa, mtu akaja akakualika, akakupatia mwaliko wake kwamba nahitaji pia usikose kabisa kuwa kwenye sherehe yako, unajisikia namna gani?
Mimi najisikia ni furaha tu, maana wananijali, wananipenda.
Mm.
Maana wasingekuwa wananijali na kunipenda, wasingekuwa wananipa mialiko hiyo.
Okay.
Maana hapa najua wamama wapo wengi.
Wengi sana.
Unaona, wanaofanya kazi za sanaa wapo, wasiofanya kazi za sanaa wapo, wenye hela zao, wenye brandi zao, wamama kilo ambao Wafaransa wanasemaga.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo lakini najikutaga tu nimekuja kupewa mwaliko, nasema asante Yesu.
Mm. Yeah.
Ya, kwa sababu sio mapenzi yangu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah. Hivi kwenye sanaa hii ya hapo kwenye uigizaji una tunzo ngapi?
Ya, mimi naweza nikasema kwa sasa nina tunzo mbili tu.
Mm. Tunzo mbili, okay.
Ya, niliwania tunzo mwaka 2022.
Okay.
Nikawa nimefanikiwa nikapata.
Mm.
2023 sikuwania, sikuwepo, nilikuwa mazingira tofauti na hapa kwetu.
Okay. Mm. Na hapa kwetu, okay.
2024 tena nikawania, nikafanikiwa pia.
Okay. Okay. Lakini pia hiyo 2023 ungekuwepo ungechukua.
Sijui, siwezi nikasema ningepata au nisingepata.
Okay.
Ya, lakini niseme tu sikupata kwa sababu sikuwania.
Au kuwania, ya.
Ya.
Na vipi unapowania tuzo na kufikia kupata tuzo, wewe unaona kwamba wamekupendelea sana au imekustahili?
Mimi inanistahili kwa sababu kazi ninazozifanya ndo zinanipa tunzo.
Mm. Kweli. Okay.
Maana tunzo hatupewi na mtu.
Mm.
Tunzo inatolewa na mashabiki.
Na mashabiki ndio.
Kwa hiyo mashabiki zangu ninavyowapenda na wao wananipenda na ndo wananipaga tunzo.
Mm. Okay.
Wanaonaga huyu mtu anafanya kazi vizuri, kwa hiyo tunzo inamstahili, wananichagua.
Okay.
Yes.
Hivi kwenye movie zako ambazo ushawahi kuzicheza zaidi ya 10 huko na 20 huko ambazo ushawahi kuzicheza, movie ipi ambayo uliona kwamba watu wali support sana, walifurahia sana? Ni movie ipi ambayo ulicheza akasema watu hapa watu waliipenda na ukapata story pamoja unacheza movie baada huko mitaani unasema eti movie fulani naipenda sana, leo amecheza vizuri sana. Ni movie ipi katika movie zako zote?
Mimi niseme kwa upande wangu, movie zangu zote huwa watu unasikia huyu anakuambia movie yako ya Losombo nilipendaga sana.
Mm. Yeah. Mm.
Movie yako ya Loshi nilipendaga sana.
Mm.
Wengine wanakuambia movie yako ya Losombo, yani pale ulinikwaza kipindi ulifanyaga hivi, ulisemaga hivi. Ile movie ya Loshi ilikuwaga nzuri, ulikuwaga umeact vizuri, lakini ulikuja kukosea sehemu, ulichezaga sehemu ya uchawi, kuuana tena. Kwao tunakuona kama tunakuchukuliaga kivingine hivi kama mama mwenye roho mbaya sana. Yani mpaka sasa hivi kuna wengine kulingana na movie zangu huwa wananiona mimi ni mtu mwenye roho mbaya.
Okay, kwa sababu ulicheza ile scene ya roho mbaya.
Tena sana. Ya, sababu napenda sana kucheza sini ambazo zinaniweka roho mbaya.
Okay.
Hata asubuhi tu leo nilikuwepo hapa nyumbani, nikatoka kuna watu nimekutana nao hapo, mabinti fulani watatu, sijawafahamu mimi. Wakanisalimia, Mama Elocho jambo. Sasa nikaona wamefika hapa nyumbani wanasalimiana na binti yangu.
Okay.
Wakaongea. Sasa mimi nikaja kumuuliza binti yangu, wale wamenisalimia kule mimi siwajui. Mbona wamesimama hapo mkaanza kuongea, unawajua? Eti tunajuana nao. Walikuwa wanatuuliza kama wewe ndo mama yetu. Wanasema eti unakuwaga na roho mbaya sana, wanaonaga kwenye mamovie, yani unakuwaga na roho mbaya sana. Nikamwambia hapana, mimi mama yangu hakuwagi hivyo. Mimi mama yangu mbona yuko vizuri tu.
Okay.
Sema tu kama yuko kwenye kazi zake ndo hivyo.
Yeah.
Lakini hapa nyumbani hapana, hana roho mbaya. Kwanza ni mtu ambaye ana roho nzuri sana. Yeah.
Hivi watu ambao wanamuonaga Mama Elocho kwenye movie, kwenye masini ambayo anachezaga, wakuchukuliaje? Yaani Mama Elocho ni mtu mwenye iko namna gani kwenye mazingira yetu ya jamii huko, tofauti na ile kazi kule?
Mbona
Kwa kazi kule wanakuona kwamba una roho mbaya, ukitaka kuona mitaani anasema eti mama na roho mbaya, tofauti. Lakini sasa kwa mazingira ya jamii hapa Mama Elocho ni mtu gani?
Mama Elocho ni mtu simple sana.
Aha.
Anacheka sana, anaongea sana.
Okay.
Yaani kifupi tu niseme Mama Elocho ni mtu ambaye hana roho mbaya, hana kiburi, hana dharau, mtoto mwenzake, mkubwa mwenzake.
Okay.
Yeah.
Hivi Mama Elocho, unasema wasikuchukulie kabisa kwenye ile taswira ya movie.
Ndio.
Wakati tuko mitaani huku simple kabisa.
Yes.
Wewe unawaambiaje wale ambao wanakudadisi kwa taswira ile ya movie?
Yeah, wanaonitazama kwa ule mtazamo wa movie, napenda tu niwaambie kwamba nikiwa vile wasinichukulie kwa ile hali wanayoniona nayo kwenye screen.
Okay.
Kwa hiyo pale nipo kazini.
Hapo kazini kabisa.
Yaani pale nipo kazini kabisa, nikiamua fanya chochote kile pale nakifanya.
Yeah.
Lakini ni tofauti kabisa na nani na nilivyo tu nyumbani.
Okay.
Ya, kwa hiyo kila mtu ambaye ananizoea mimi, watu wengi sana, kuna hata wasanii ambao walikuwa wanatamani kufanya na mimi kazi. Yaani pindi hatujawahi kukutana, kuna mpaka mmoja aliwahi kuniambia, ni binti mmoja hivi anaitwa Maombi, ambaye tuliwahi kucheza naye movie ya Bunagana, ambaye aliicheza ni mke wa Stafa.
Okay.
Stafa ni mwanangu, alafu Stafa amemterekeza na mimba, ameenda kuolewa na mwanamke mwingine wa Bunagana.
Okay. Au Bunagana.
Hiyo movie inaitwa tu Bunagana. Huyo binti aliwahi kuniambia kwamba yani Mama Elocho nilivyokuaga na kuona kwenye TV na hivi ninavyokuona hapa, yani ni vitu viwili tofauti. Nilikuwa nafikiriaga hata yani hata usalimiwagi na mtu, yani mtu hawezi hata yani akikusalimia tu ni matusi. Sasa nikamwambia si hivi wewe unahisije kitu kama hicho, wewe mtu yani wewe msanii, msanii tu kama wewe unavyoona kwenye screen ndio unachukulia mtu vile vile, unakuwa kama vile sio msanii. Mimi siwezi nikamchukulia, mimi siwezi nikasema eti sababu nimeona mtu kwenye movie ni mchawi, alafu nikakutana naye nikamuogopa eti ni mchawi.
Eti ni mchawi.
Hapana, sababu mimi mwenyewe najua kinachopitika hapo, siri inayopitika hapo ni ipi. Ukiwa kwenye hali ile upo kazini, lakini ukiwa nyumbani kawaida tu, simple tu kama watu wengine. Yeah.
Aha. Mtazamaji wa Abedi TV, ukimkuta Mama Elocho nyumbani, mtu simple sana. Kama tunavyopiga story hapa ndivyo alivyo.
Yeah.
Roho nzuri. Au ukitaka maji ya kunywa we njoo tu utapata maji ya kunywa kwake. Usio na ile sasa nitukana Mama Elocho atafanya nini?
Hapana.
Achana hiyo mambo. Swala kazini hiyo. Mtu wa kazini anafanya yale ambayo anayatakiwa kazini.
Yeah.
Lakini kwa nyumbani, masuala ya nyumbani simple tu sana.
Yeah.
Tofauti na kisi mnavyomchukulia. Na hivi Mama Elocho, kwa jina ile ambalo tunalifahamu Mama Elocho ndio jina.
Ndio, hakuna shida, hakuna shida.
Yeah. Hivi una management au kundi yenu ambao mnayo ile ya kuza timu ina management?
Yeah, mimi naweza nikasema kwamba tulikuwa na management, ila kwa sasa hivi management imekwama kidogo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaweza tukahitaji management nyingine kwa kusubiria ile ambayo imetumanage ijikwamue, kwenye matatizo ambayo alionayo, tunaendelea na kazi.
Okay.
Na sio hata vibaya kundi kumenejiwa na watu wawili hata watatu, ni kawaida tu.
Okay. Na watu wawili. Okay. Okay.
Yeah.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, management inahitajika sana. Mama anaupiga mwingi sana kwenye movie. Yaani kote kote kwenye sini zote unaweza ukampatia na akafanya vizuri.
Yeah.
Lakini pia kundi yake inahitaji management. Uwe tayari kumanage. Naamini hutakuwa umefanya kazi bure, utafurahi pia.
Yeah.
Lakini pia Mama Elocho unahitaji management. Kundi nzima au mwenyewe?
Nahitaji kundi zima.
Kundi nzima.
Yeah.
Kwa sababu mmeshazoeana.
Ndio, ni watu ambao tunafanya kazi vizuri. Unajua kwenye kazi huwa kuna nyota zinabebanaga.
Yeah. Yeah, yeah.
Mimi hicho kitu nishaga kiona.
Mm.
Kuna kazi unaweza ukafanya na huyu inatoka tofauti na ulivyofanya kazi na huyu.
Mm.
Kwa hiyo nyota zinabebanaga. Kwa hiyo tulivyo sisi kwenye kundi yetu, nyota zinabebana sana, na ndio maana wasipendi kabisa kuangusha kundi.
Okay. Mm. Yeah. Hawezi penda kuachana kundi yako.
Napenda mtu ambaye atajisikia kunimeneji mimi achukue na kundi zima.
Mm. Okay.
Ya, lakini kama atahitaji kunimeneji mimi kama mimi, ni maelewano yetu sisi wawili.
Mm. Okay. Lakini unahitaji kwanza kundi nzima muwe mmesapotiwa na mtu.
Ndio, yes.
Yeah. Hivi Mama Elocho, ni changamoto ipi ambayo unakuwa uko location unakumbana nayo location kwamba hii changamoto hii unakuta umetoka kwenye mood kabisa?
Ya, unajua katika ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa shida,
Mm. Yeah.
na pia kusema kulingana na changamoto tunazokutana nazo location, changamoto ni nyingi tu.
Okay.
Ya, maana kuna unaweza ukaenda location ukakutana na watu ambao labda hujaelewana nao tabia,
Mm.
yani kila mtu ana tabia zake.
Yeah.
Unakutana labda huyu tabia yako na ya kwake havijaingiliana kabisa, haviendani.
Mm.
Kwa hiyo hapo unakuwa unajisikia kama vile haupo sawa muda wote ule.
Mm. Yeah.
Unaweza ukaenda location, yani changamoto ni nyingi. Unaweza ukafika location labda kuna chakula ambacho wewe hutumiaji, itakubidi wewe ugharimu hela yako kununua chakula chako.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, unaambiwa mtu ambaye atashiriki kwenye chakula hichi, ya kwa kweli hii ndo bajeti ya leo au ndo bajeti ya kazi.
Mm.
Kwa hiyo hamna hela nyingine kutoka kwa kuhitaji mtu fulani hali hichi kwamba atafutiwe hichi, hapana.
Mm.
Kwa hiyo changamoto tu ni nyingi sana ya katika kazi, changamoto ni nyingi.
Yeah. Mfano uko location, uko na director bana anakuambia eti Mama Elocho, wewe ulikuwa unatazamia labda utafanya hivi, lakini anakuambia hapana, sitaki fanya hivi. Na wewe kabisa ulikuwa unatazamilia hivi, hiyo unajisikiaje? Director ashaniambia hivi, na mimi nilikuwa nataka nifanye hivi kabisa ili kuweka ubora fulani hivi.
Ya mimi kwa upande wangu niseme msanii kama msanii anafuata direct.
Director, okay.
Msanii kama msanii anayejielewa anafuata direct.
Mm.
Kwa hiyo tunaongezaga na tunapunguzaga, lakini viendane kwanza na kile ambacho director anakitaka.
Mm. Okay. Okay.
Sababu director mpaka yeye atengeneze na direct alijua hiki kikiingia hapa kitatoa uondo fulani na hichi kikitoka kitapunguza ili hapa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo huwa tunajiongeza na kupunguza kulingana na nini na sini nasemaje.
Okay.
Kwa hiyo kile director anachokitaka wewe italazimika ukifanye. Yeah.
Ukifanya, okay. Hivi Mama Elocho, brand ya sanaa yetu hapa kambini Nyarugusu, nikianzia kwa movie lakini pia muziki, ni kama imeshuka hadhi kidogo, ile vibe si kama ilivyokuwa. Hivi inatokana na nini mpaka vibe iwe imeshuka kidogo?
Yeah, unachokiongelea ni kweli.
Mm.
Yaani kwa kweli sanaa hapa kwetu hivi, mimi kama mimi kwa mtazamo wangu nafikiri huu ni mwaka tunaelekea mwaka wa tatu mpaka sanaa hapa kwetu iwe imeshuka hivi.
Mm. Ya tatu sasa hivi. Imeshuka, yes.
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa shida ni nini, lakini pia kwa sababu mimi ni kiongozi nitafanya utafiti mpaka nitajua sababu ni nini ya sanaa kuwa down.
Mm. Mm. Kushuka. Yeah. Yeah, na kitu hicho kimechukua muda mrefu kabisa, miaka 3 sasa hivi tunaona brand kabisa hapa kwetu imeshuka. Yaani hata mtazamo wenyewe wa tuseme taswira ya sanaa hapa kwetu imeshuka. Na kipindi cha nyuma ilikuwa imekuwa na vibe kabisa mpaka mtu anasikia hamu ya kufuata mambo ya hapa nyumbani kwetu. Ikiwa watu wameshadikiza na mambo mengine ya nje tofauti na hapa kwetu. Na itakuwa vizuri sana kama kiongozi Kama mwanasanaa kukuwa na ufumbuzi kusema kwamba tunatakiwa kufanya jambo fulani, tujue shida ni nini, tulifeli wapi na tunarekebisha wapi. Lakini pia Mama Elocho, kuna mtu ambaye anaweza akaombwa interview na TV fulani kwa sababu anaona ameshakuwa na brand, aweza akahojiwa na kuna masharti mengi. Wewe unaichukuliaje kama mwanasanaa?
Yeah, unajua kila mtu na akili zake na kila mtu na mtazamo wake.
Okay.
Sijui mtu anayekataa kupita kwenye TV kufanya interview kwamba ana brand. Sijui hizo brandi zake zinaonekana tu kwenye mziki, hizo brandi zake zinaonekana tu kwenye movie. Pia naweza nikawashauri kwamba hata kwenye mainterview brandi za mtu haziko pale pale, kwa sababu mziki wanaona unacheza, movie wanaona una act.
Yeah. Una act.
Umeona?
Yeah.
Lakini pia watu watahitaji story yako kidogo, na hawataipata kwenye movie, hawataipata kwenye mziki sababu unacheza, wataipata sehemu hii.
Oh, yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kuhojiwa kwenye TV nini, ndio watapata story kidogo ya maisha yako.
Ya maisha yako.
Yeah. Kwa hiyo mimi naweza nikawaambia tu na kuwashauri. Yeah, kila mtu na, yani kama nilivyosema, kila mtu na mtazamo wake. Sijui wale wanafikiria nini, sijui wale wanajisikiaje, lakini pia ningewashauri mimi kama mimi wangeachana na hiyo tabia.
Yeah.
Kwa sababu kama TV zipo na zinafanya kazi, zinafanya kazi kwa sababu yetu sisi.
Okay. Yeah.
Sasa wewe msanii unapokataa kuhojiwa, unatarajia watu wa TV wafanye nini?
Yeah.
Waende wapi?
Yeah.
Na pia wanatubrandisha na sisi bila kujua.
Yes. Ndio.
Ya, hiyo ni kweli.
Yeah. Ya mwanasanaa, unacheza filamu, wewe ni mwanamuziki. Ya ukumbuke kwamba hata TV inakupromote.
Yes.
Tunapokaa chini tunapiga mastori, tunaelezana mastori, story ya kazi yako, lakini pia story ya maisha yako, tunakuwa tunakubrandisha pia. TV zetu hapa kambini zinakupromote ili uendelee kufanya vizuri kwenye sanaa. So usiwe na kataa. Ukikataa basi utakuta sehemu fulani umekwama, kwa sababu hata TV inafanya mambo yake, itashindwa kukualika kama mwanasanaa. So niombe usiwe na kataa kama gisi Mama Elocho ametushauri. Usiwe na kataa kufanya interview na TV zetu hapa kwetu. So endelea kuwa na ushirikiano na TV zingine ili tuangalie tuna push namna gani sanaa yetu. Ya, hapa kwetu kambini ni kweli tumeshakuwa na wasanii wengi wa movie, lakini pia wanamuziki, na tunahitaji kabisa kuendelea kupush ili tuangalie, na ndio maana unakuta hata TV hapa kwetu zinakuwa nyingi, ili tuangalie namna gani tunakuza vipaji kwa sehemu zote zile. Na kuna TV ambazo zimeandaa mambo fulani fulani kama Kasako TV inaandaa mambo mengi kwa ajili ya kukuza vipaji hapa kwetu. So tunasapotiana. Ile wanasema tushikane ili tukuze sanaa yetu hapa. Basi nisikuchoshe sana Mama Elocho. Unawaambia nini mashabiki wako kama wewe?
Ya, mimi siku zote nina uzoefu na napendaga sana kuambia mashabiki zangu kwamba nawapenda sana.
Yeah.
Nawapenda sababu na mimi najua kweli wananipenda.
Yeah.
Kwa sababu bila wao siwezi.
Okay.
Na bila wao, bila mashabiki nisingefika hapa nilipo.
Yeah.
Mpaka nifike hapa nilipo kwa kiwango hichi nilicho nacho, sababu ni mashabiki kunipenda na vile wanavyonipenda mimi na mimi pia nawapenda sana.
Kwanza mimi shabiki wako namba 1.
Asante.
Yeah. Mtazamaji wa Abedi TV, Mama Elocho anakusupport sana kama jinsi unavyomsupport. Unapoangalia movie yake, endelea kumshauri hata kwenye comment, unasema Mama Elocho hapa ningetamani ufanye hivi.
Yeah.
Andika tu comment pale chini. Hivi kwenye channel gani unawaga kundi yenu inapandisha vipindi vyenu au movie zenu?
Sisi kama nilivyokuambia, Kuza Timu, kama Kuza Timu, channel ya Kuza Timu inaitwa
Yeah. Kuna channel moja nilizungukia kwa ya Mr. Apito. Ile ni ya Elocho tu.
Ya, naweza nikasema ile ni ya Kilozo tu mwenyewe, Elocho tu mwenyewe, ile ni ya kwake.
Ile ni ya kwake.
Ile sio ya kundi.
Okay.
Japokuwa sisi wote tunafanya kazi pale kwa sababu ya kusapotiana.
Okay.
Lakini kabisa channel yetu sisi Wanakuza Timu. Inaitwa Ima Production.
Ima Production.
Na ukiingia kwenye Ima Production utaona pale Kuza Timu.
Okay.
Baadaye vingine vinafuata.
Ah, okay.
Yeah.
Ukitaka kuona movie za Mama Elocho, nenda kwa Ima Production.
Yes.
Ingia YouTube, andika Ima Production, utaona movie zake zote ziko pale ambazo asha kuzicheza.
Yeah, na pia kuna channel nyingine inaitwa MKC.
MKC.
Yeah, hiyo ni channel ya nani, ya Charles Mbilicha.
Okay.
Kwa hiyo na hiyo pia kuna movie zangu nyingi sana, kwa sababu ni mtu naye ni manager.
Okay.
Naye pia ni manager wangu.
Okay.
Sio Ima tu.
Okay.
Ya, na MKC pia naye ni manager wangu.
Ya, mtu anataka kujifunza mambo ya sanaa, anataka naye aanze igiza, unamwambia nini?
Aanze tu, sababu mimi kama mimi ndio hivyo, sisi hapa tunaelekea uzeeni. Kwa hiyo tunatafuta wanafunzi ambao watabaki na kazi, ambao tutaendelea sisi kuwafuatilia.
Hivi kuna angalau kidogo anatoa au mnakuza kama jinsi timu ilivyo? Kuza timu.
Ya, naweza nikasema kwamba hakuna angalau inayotoka.
Hakuna angalau. Okay.
Yeah.
Ukijisikia njoo ufanye sanaa na Mama Elocho. Kwa kipaji ambacho anacho, ambacho alipewa na Mwenyezi Mungu, basi atakwambia namna gani wanafanya ili wafanye vizuri sana. Ya Mama Elocho, mashabiki wa Abedi TV unawaambia nini kwa mwisho kabisa?
Mashabiki wa Abedi TV nasema kwamba mimi nawapenda sana, mimi ni shabiki wao namba 1.
Asante.
Ya, pia waendelee kufuatilia channel. Wakipata linki waisambaze, kama ndo tunaitaga kushare, washare na watu wengine, wa subscribe na kucomment pia.
Kushare, Yeah.
Kwa hiyo tunawapenda sana, tunahitaji support yenu. Ukisubscribe channel yetu, kucomment na kushare, unakuwa umetupandisha kidogo.
Yeah.
Asante sana.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, nyumbani kabisa. Nilikuwa na mama yetu Mama Elocho ambaye anaipiga mwingi sana hapa kwetu kwenye sanaa, upande wa movie anaupiga mwingi sana. Movie zake zimetrendi sana, na kwa majina kama ulivyosikia jina lake ambalo limetrend hapa kwetu Mama Elocho. Na amefanya vizuri sana. Kwa taswira ambayo namchukulia kwenye movie tofauti kabisa. Sio tunapiga mastori, tunacheka, tunafanya nini, ndivyo alivyo kabisa. Ile kwenye movie ni kazini pale.
Yes.
Ya, usikose kuendelea kumfuatilia. Endapo na mashauri mcheki, atakusikiliza. Lakini pia anaweza kucontact kwa namba yako, ni mbaya. Kwa mtu akitaka kukupigia simu, Mama Elocho, mimi nafurahi sana kwa namba yako, ni mbaya kutoa namba yako?
Unajua namba ya mtu haitoki hivyo hivyo kama unavyofikiria.
Ya. Ya, kweli.
Ya, kama kuna mtu ambaye au tuseme labda kuna shabiki ambaye amefuatilia interview yangu na ameipenda na anahitaji mawasiliano na mimi, nafikiri una namba yangu wewe, unanipigia, niruhusu itoke au isitoke.
Yeah. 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 Ya, ukitaka kuwa na contact na Mama Elocho, basi cheki Abedi TV, andika pale kwenye comment, nahitaji kumuona Mama Elocho, basi fika kwenye ofisi ya Abedi TV utamkuta tu, utakupatia maelekezo namna gani utawasiliana naye, utakuwa una nafasi nzuri ya kuongea naye. Basi ulikuwa nami mtangazaji wako Sadma Maisha, nyuma ya kamera yuko Rauli Graphic. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani.
Unalobwela amai ine namona moja mbili tatu wani ntemo waswakelo nhobe mwana niyo etele misio itobi bini ole alya bini.
Abedi TV, jicho la nyumbani.